Mimi naitwa Mashmale, mkurugenzi wa Stonetown Record, na vile ni meneja wa Zenji Boy, naenda kuwa meneja wa The Brain Boy vile vile. Kuanzia leo naenda kuwa meneja rasmi, kwa sababu The Brain Boy nipo nayo miaka 3, lakini sikuwa na mkataba naye, na hata nadhani siku hiyo ambayo namletea mkataba hapa Mraji ananiambia mbona mkataba miaka 8? Nikamwambia nishakaa naye miaka 3 Mraji huyu. Sasa miaka 8 kwa maana yake tukiongelea mkataba miaka 8, maana yake kuna miaka 3 mingine utaipiga miaka mingapi hiyo? 10 na kitu hapo bwana. Kwa hiyo maana yake tayari nishajitolea miaka 3. Kwa hiyo nina haki ya kumwekea mkataba miaka 8 kwa sababu miaka 3 yote hajanilipa, hajanifanyia chochote, anakula bure, anatumia umeme bure, anarekodi bure. Umeona? Lakini tunafanya hivyo kwa sababu ya sanaa yetu, kuwatengeza wasanii wawe wasanii kweli. Tupo kwenye ushindani sasa hivi, sanaa ina ushindani. Bila kuwatengeza wasanii na kuwaleta wasanii wa uhakika hatuwezi kushindana Zanzibar. Tutasema tunabaniwa. Na mimi swala la kubaniwa siamini. Sio muumini wa swala la kubaniwa. Ni muumini wa kazi nzuri, wa kitu kizuri. Kwa hiyo nadhani tarehe 12 naenda kuonesha Zanzibar kwamba sisi Wazanzibari tunaweza kufanya vitu vizuri na tukacompete, sio Tanzania bara tu, tukacompete dunia. Kwa sababu tuna muziki wetu, sisi ni matajiri. Sanaa Tanzania imeanza Zanzibar. Watu wote wameangalia masanaa maigizo ni Zanzibar, tumeanza sisi. Watu wote wameangalia hiyo Tanzania bara yote imekuwa naangalia ZB nini TVZ. Ndio TV ya kwanza hiyo. Kwa maigizo ilikuwa inaonyesha wapi? Maigizo, muziki, sisi ndio tumeanza. Kwa sisi ni matajiri wa sanaa. Tunatumia sanaa yetu kuifanya biashara. Hilo ndio lilikuwa ni tatizo letu. Kwa kama sisi vijana tumeamua kufanya hivi vitu, maana tuna uwezo wa kufanya hizo biashara. Kwa The Brain nimekaa naye miaka 3 kumtengeza kiakili, kumtengeza katika sanaa yake, kumtengeza kuwa tayari kwenda kufanya biashara na mimi. Kwa sababu biashara ni kitu kingine. Biashara ni lawama. Biashara haina urafiki. Biashara haina urafiki kabisa. Haina ujamaa biashara. Biashara ni biashara, apate chake nipate changu.
Nikupongeze sana kaka Mashmale, lakini pia Brainboy. Thank you. So kiashiria hilo, mimi kama mrajis kwa dhamana yangu niliyopewa kisheria kabisa, ni moja hii kulinda haki za msanii. Haki ni pale ambapo yanapokuwepo makubaliano baina ya msanii pamoja pengine na mtaka huduma, au baina ya kundi la sanaa ama klabu ya sanaa au chama cha sanaa chochote kiwacho. Ni sasa mkataba tumeupitia huu, nafikiri tumejiridhisha kwamba sheria imelindwa, lakini pia kuna vipengele vya kuimarisha na kukuza, yani ule wajibu wake huu ndani ya studio ama ndani ya ile kundi letu, ili jinsi gani maana kumtumia yeye kweli tunaweza kwenda kukuza. Lakini pili, kama mrajis hata ukiangalia hii press ilivyoandaliwa leo, iko more involvement. Wapo baadhi ya wasanii kadhaa wa kadha, nao ni washabiki wa Zenji Flava, lakini naamini pia kuna wananchi wa kawaida nao ni washabiki wa Zenji Flava ambao wote walikuwa wanajiuliza, licha kwamba tuna sanaa nyingine tunaziangalia, lakini vipi sanaa yetu hii nayo mbona kama imelala? Sasa tunakwenda siku ya tarehe hiyo kama mwenyewe alivyotangaza, tarehe 12 Novemba, katika eneo lile la Ambweni Ruins. Tutakuwa pale tukajikumbushe, lakini sio kujikumbusha, ndio mwanzo. Nafikiri kwa miaka kadhaa hapa tulilala katika mziki huu wa Zenji Flava, lakini sasa maana yake kupitia uzinduzi ambao tunaenda kuufanya, maana yake imani yangu kwamba wataendelea kuzalisha kazi, tutaendelea kufanya show na event mbalimbali ili kuona tu kwamba Zenji Flava inarudi katika wakati ule ambao tunakumbuka. Na mwenyewe Mashmale amezungumza hapa, watu wanauliza, mie binafsi manake wakati niko mdogo miaka 10 nyuma huko nilikuwa na enjoy, natamani yale ambayo alikuweko huko yawepo kwa sasa. Asubuhi nilikuwa naongea na wasanii waigizaji, ziko wapi tamthilia zile ambazo zilikuwa zinaonyeshwa mwezi mzima, miezi mitatu tunaangalia, tunajifunza vitu vingi. Yaani kuna vitu mpaka vinakuwa kama toni ndani ya sauti zetu, tukisikia hata mchana tunajua hicho ni nini.
Zenji Flavor nayo ilikuwa ikipigwa vile vile, unajua sasa huyo ni msanii gani, huyo ni msanii gani, wimbo gani una trend na vitu gani tare. Sasa hivi kidogo sasa hongera sana nani Mashmale kuona hii na kuanza hizi harakati na jitihada. Kwa hiyo tuseme sisi kama baraza la sanaa Zanzibar, na mimi kwa nafasi yangu kama mrajisi, tuhakikishe kwamba tuko moja kwa moja bega kwa bega na wewe ili tuungane katika harakati hizi za kufanya uchechemuzi, tunasema yani msisimko wa Kizanzibari katika engo ya flavor.
Kabla ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ni ndoto ya kila msanii kuona amepata mkataba wa sehemu ambayo anataka kufanyia kazi. Ni zaidi ya miaka mitatu na nusu minne nimekuwa niko Stone Town Record nikitengenezwa kwa mwanajeshi kamili wa kupambana na hii vita ambayo ipo dunia nzima ya muziki, na imekamilika kwa mwaka huu wa 2022. Ni jambo la kushukuriwa sana. Kitu ambacho nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari na raia ambao mnaniangalia mtaani kwamba The Return of Zenji Flava sio ushindani labda wa muziki kwamba kuonesha Stone Town Record tunakuja kushindana, isipokuwa ni tunakuja kurejesha kitu ambacho tulikimisi kwa wakati fulani. Alisema Mrajisi hapa kwamba kuna kipindi tulikuwa tunatoka skuli, lakini nyumbani nako kuna scale unazisikia katika masikio yako, unajua hii mida hii ya kwenda chuoni, zile time nataka zirudi kipindi hiki. Na nashukuru Stone Town Record kwamba executive producer wa EP yangu ni Mashmale, alimtengeneza producer kuandaa ile midundo ambayo inaambatana na ule kuamsho kwa mtu kwamba akajua sasa hivi kweli ni muda wa kwenda chuoni na hizi ni scale kutokea Zanzibar. Kwa hiyo hilo kwanza nitoe shukrani kwa management nzima. Pia Wazanzibari, na ombi kubwa sana ambalo ni ombi langu la mwisho leo nalitoa kwenu. Nimekuwa nafanyia interview siku nyingi sana kabla kufika tarehe hii ya leo ya press conference, lakini nachokiomba zaidi kwamba mjitokeze siku ya tarehe 12. Nadhani mtu hatojuta kuwepo pale, na sio tarehe 12 tu. Kama kuna mtu hatowahi atakuwa na vitu vyake anafanya, najua kwamba kila mtu ana mambo yake anafanya, lakini ikitakapotoka EP ya The Return of Zenji Flava atutembelee Stone Town Record, yani katika mitandao ya kijamii, anitembelee Brainboy katika mitandao yangu ya kijamii, atafute wimbo wake pendwa au support, au kama atakuwa ameipenda EP nzima asupport, kwa sababu mimi nahisi kwamba au imani yangu kwamba The Return of Zenji Flava, The Return of Zenji Flava ni jambo kubwa ambalo linanikosesha usingizi. Hii ni nina wiki 3 na siku 4 silali usingizi kabisa na kesha, kwa sababu naona nimekabidhiwa jumba kubwa ambalo au mzigo mkubwa kichwani ambao nahisi naenda kuutua tarehe 12. Kwa hiyo hata kuongea naongea kila siku katika ma interview, leo nimekosa hiyo confidence ya kuongea kwa sababu ya huu mzigo ambao nimepewa. Mimi ni kijana mdogo sana, hata mkiangalia mitandaoni yangu ya kijamii siko mkubwa, lakini simu yangu ukishika uzito uliokuwepo ni mkubwa. Kuna rika tofauti zinanishauri, where the Return of Zenji Flava unaileta vipi? Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi nakiomba na ambacho nitaongea leo, watu wajitokeze tarehe 12 mwezi wa 11 pale Mbweni Ruins kuja kushuhudia uzinduzi wa The Return of Zenji Flava. Jamani, hii sio EP tu. Hii ni fursa kwa wasanii wa Kizanzibari pia, kwa sababu mimi naamini kuna watu watajifunza kitu humo, na pia kuna kitu kitazaliwa kikubwa sana kupitia The Return of Zenji Flava. Mimi Hamid, mtihani wangu wa taifa form 4 sikuwahi kutetemeka, lakini mkataba nishauzoea natetemeka.